Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma bado, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko ndani ya wilaya ya Kondoa na hapa tuko katika ardhi hii ya Haubi Kalamba, na hapa ni kitongoji cha Foe ambako leo tumetembelewa na fakhri yetu, baraka yetu, sahibul maqam Fadilatu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nurdin bin Hussein Ashadhili. Leo yuko katika ardhi hii ya Kondoa na hapa ni Foe, mashallah. Na hapa tuko na Fadilatu Sheikh Talha ibn Abdullah wa Kibari, na hapa tunaweza kupata mambo mengi sana, na hapa tuweze kupata kwanza historia fupi kwamba ya Sheikh Nurdin bin Hussein, lakini na yale ambayo atakayeonelea kuyazungumza baraka yetu sahibul maqam Sheikh Mahmud. Sheikh Mahmud, leo tuko hadhiri na wewe hapa, tunahitaji kupata walau mawili matatu, na hasa wale ambao wanakutazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lipi la kuambia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwanza kama mnavyosikia tuko kwenye zafa na zafa inakaribia mwisho, kwa hiyo maongezi yetu hayatakuwa marefu sana.
Naam. Naam. Naam.
Lakini la msingi, hadhara hii ni ya miaka mingi sana.
Allah.
Lakini almarhum Sheikh Nuruddin ameanza kuingia na kukanyaga katika hadhara hii mwaka 1975.
Allah.
Hii maana yake tunazungumzia sasa hivi miaka 50. Na katika miaka hiyo 50 toka alivyotawafu shekhe, huu ni mwaka wa 18. Mimi alhamdulillah nimeshika nafasi hiyo kumwakilisha na mimi kuwa ninahudhuria hadhara hii kwa muda huo wote inshallah. Kwa hiyo ni hadhara miongoni mwa hadhara kongwe sana. Naam.
Tumeona hapa kwamba tangu umeanza kuja Haubi, tueleze kidogo furaha ya watu wa Haubi baada ya kuwa Sheikh Nurdin kuondoka, ulivyoshika wewe. Tueleze furaha na mapokezi ambao watu wa Haubi kukupokea wewe.
Naam, kwanza nisiseme Haubi. Mimi niseme wilaya mzima ya Kondoa, wilaya mzima ya Kondoa wana mapenzi makubwa na ilmu, kwa sababu Kondoa imejitawanya katika sehemu mbalimbali vijana wao kutafuta ilmu.
Allah. Mashaallah. Mashaallah.
Si kwa Sheikh Nuruddin peke yake waliokuja, lakini wamejitawanya sehemu mbalimbali.
Naam, naam.
Kwa hiyo kwa hakika kabisa nawapa kongole sana watu wa Kondoa kwa mahaba yao ya kupenda na kuitafuta na kuijua ilmu.
Mashaallah.
Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko na Fadhilatu Sheikh na Sahibul Makamu huyu ambaye leo yuko katika ardhi hii ya Foi, mashallah. Tukisikiliza mambo mazuri kwamba Kondoa, moja katika sifa ya Kondoa kwamba ni wapenzi ya kupenda elimu ya dini. Sheikh, tumalizie, wako ambao unatazama, lipi la kuambia sasa washikamanike na hasa dori hili la elimu?
Naam, na sijamaliza kama nilivyosema muda, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipaji cha sauti.
Mashallah.
Wasomaji wengi wa Qur'ani wenye sauti nzuri na wenye pumzi kwa hakika wanapatikana kwa wingi katika wilaya nzima ya Kondoa.
Allah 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 Allah. Ya salam, ya salam.
Hili nalo Mwenyezi Mungu amewabariki sana baada ya kutafuta ilmu, lakini ni makari wa tajwidi kwa wingi, na alhamdulillah Mungu amewapa vipaji haswa.
Allah. Allah, mashallah.
Kubwa ni kushikamana,
Mashallah.
kuwa wamoja, ili mambo haya kama tunavyofahamu katika ulimwengu wetu wa sasa, kwa namna moja au mingine tusipowarithisha hawa watoto wetu, basi anaweza kupungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Allah Allah kwa wazazi wote, jitihada hizi zilizofanywa ziendelee na zichukue nafasi kubwa zaidi kwa watoto hawa na vijana, ili kuisoma ilmu kwa kadiri itakavyowezekana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Haubi na maneno mazuri haya kutoka kwa Fadhilatu Sheikh kuthibitisha kwamba Kondoa ndiyo mahali pekee kwa sauti tamu. Ukisikia sauti tamu njoo Kondoa. Na hapa hii ni Foe tunavyozungumzia, tuko na baraka yetu Fadhilatu Sheikh ambaye ndio mwenyeji wake, Sheikh wetu baraka yetu, aweze kueleza furaha kwa walau kwa muktasar, na yeye aweze kuthibitisha kwamba haya anayozungumza Swahibul Makam basi ndio maneno yenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Aliyemaliza kuzungumza hivi sasa alikuwa ni Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein ibn Sheikh Mahmud. Kwa hakika kama ambavyo tulivyomsikiliza akieleza, kweli Hadhara hii kama ambavyo sisi tulivyopewa taarifa na wazee wetu ilianza takriban leo ni mwaka wa 59, lakini Sheikh Nuruddin kuja kwake hapa kama alivyotueleza Sheikh Mahmud, alianza kufika hapa mwaka 75, na wakati huo sisi kama vijana wake tulipokuwa sisi kwanza tuliondoka hapa nyumbani kwenda kusoma kwa Sheikh Nuruddin mwaka 72 mpaka ilipofika 75 tumekuja likizo yetu nyumbani na Sheikh Nuruddin naye akaja kwa ajili ya kuja kusherehekea hadhara ya Mtume ambayo kwamba ndio hii ambayo wazee wetu walikuwa wameianzisha mpaka hivi leo tunavyozungumza. Alhamdulillah, takriban miaka 50 hivi sasa toka ujio wa mzee wetu Sheikh Nuruddin, na baada hata mzee wetu kuweza kututangulia, ni kwamba hivi sasa ndugu yetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin tunaye hapa kwa muda mrefu toka wakati wa mzee mpaka sasa wanafuatana, na mpaka leo bado anatulea katika kuendesha hadhara hii. Hawa ni walezi wa nafsi zetu, wanazilea nafsi namna ya mahaba na mapenzi mazuri, kupendana watu, kuweza kutuweka katika namna ya mwenendo ambao uliokuwa mzuri wa kuweza watu kukaa kwa pamoja, kupendana, kuweza kufanya mambo yaliyokuwa ya khairati. Leo ni siku ya hadhara ya Maulidi, na insha Allah taala Maulidi ni kueleza habari za mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndicho kitu kikubwa ambacho kwamba wanachokifuata kutoka huko mpaka kufika huku, kila mahala wanakotembea ni kuelezea na kuja kutilia nguvu yale kusifa za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi ni washukuruni sana sana ndugu zangu na wazee wangu hawa ambao walikuwa wakishirikiana na wazee wetu kutoka wakati huo mpaka leo tunao. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na insha Allah tusio na mazungumzo mengi, muda naona unakimbia na zafa yetu bado vijana wana hamu ya kuendelea na zafa ya katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako wanapokuwa wamefikia tamati baada ya kuwa tumepata elimu kubwa na mambo mazuri haya. Hii ni Haubi na hii ni Kondoa. Karibu sana katika wilaya ya Kondoa, na hizi tunasema alamatul imani hubbul watan. Wewe bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.